Mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Na kwa lugha nyingine tunaposema kuhutubu, maana yake ni kuhubiri Injili. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa nini tuendelee kuwa na makanisa ya watu wachache? Tunasema tumebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Yesu akawaambia wale wanafunzi wake akiwa amekaa nao kwenye kijiji kile cha Bethania, mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu. Halafu mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, halafu Uyahudi, halafu Samaria mpaka mwisho wa nchi. Hatujapokea Roho Mtakatifu wa kukaa bila kufanya uinjilisti. Hatujapokea Roho Mtakatifu wa kukaa bila kufanya umisheni, kwa maana ya kupanda makanisa. Jamani, mnanielewa sawa sawa? Sijui roho wa namna hiyo, kama mtu anaweza akapokea Roho Mtakatifu alafu akaishi bila kuwa na karama yoyote, au anapokea Roho Mtakatifu halafu anakuwa wa kukaa tu, hawezi akafanya uinjilisti. Nasema watu wa Baratu na ninyi wachache watu wa Katoro, nasema hivi, lazima kama tumejazwa Roho Mtakatifu lazima tukafanye uinjilisti. Lazima hiyo. Hatuna roho wa uzembe wa namna hiyo. Na kwa sababu watu hawafanyi kazi ya uinjilisti, ndio matokeo yake tunakuwa na makanisa ya watu wachache kila mwaka. Wamama wapo, vijana wapo, watu wa Mungu wapo, lakini hawafanyi uinjilisti. Hatuna Roho Mtakatifu ambaye wa kutufanya tukae kuanzia Januari mpaka Disemba hatufanyi uinjilisti. Na tukitaka kanisa la Mungu liweze kuongezeka, lazima tufanye uinjilisti. Na uinjilisti ufanywe na kila Mkristo kanisani. Kanisa la Baratu kwa hapa liongezeke, wamama waongezeke, vijana waongezeke, wa kike na wa kiume, wa baba waongezeke, lazima tufanye uinjilisti. Mnanielewa jamani? Nyinyi watu wa Katoro lazima tukafanye uinjilisti na tuendelee kufanya uinjilisti. Belisha uko wapi?